Someone to talk to, someone to cry with, someone who can just hold my heart and cry with me. Yeah, that is what I need now. Can I be your friend? Of course, yeah. Baby, baby anaitwa nani? Baby girl, nishaona message yako. Kuja kwangu with Kawira, can be your lover? Mambo ya lover achana nayo saa yake. Have you tried to talk to Mary? No, we don't talk with Mary. Ati unafungwa next week. Nani anafungwa si? Mali safi mambo. Mali safi mambo kwaje bro. Bidhi ile do ilinisaidia sana.
Wamesababisha jina ameweza kuangamizwa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kweli Jinha akamwonyesha vidole zake Baek.
Account good things are coming. You have to go through the pain. Nimechelewa. Shalom, mnamaanisha aje? Guys, you make sure you follow my account. Nini baya na uso, nime break down some dark spot. Yeah. Alafu nilikuwa mgonjwa. Account hii ndo natumia wenye mnauliza about the account. Hii ndo natumia for now.
Huenda hapo ndio mahali ambapo basi umeweza kuweka kile kitabu cha Bichun Secret. Na kwa hivyo
Ni nini? Wajish, hiyo ni nini breakdown? If you are anaitangwa nani ule mtu wa kueleza shida zako, mtu wa kuku having the shit. Yeah, I know I'm too young for that, but it's okay. I need a therapist, guys. Like, by the way, guys, you cannot understand.
Wanahitaji vitabu zote na ambacho jamaa wetu ako nacho kiko na secret zote za wanabichu.
Watoto bado wako.
Hapo basi baraka zetu Baek.
Pretty Woman ako wapi? Mimi sijui yake. Ni nini? Ni nini Prince? Nataka aje baba? Wapi Jeremy? Jeremy ako. Nataka kumuona. Nataka kuona Jeremy ama. Nataka kusalimia Jeremy ama. Wenye mnamuulizia Jeremy. Eti toka TikTok kwanza kesi ishe mahadi. Achana na mimi tafadhali. Leta Jeremy. Precious. Precious. Ambia Jeremy akuje. Oh, hana bencha. Jeremy! Kuja usali, ambia Jeremy akuje. Ambia Jeremy akuje anaitwa.
Yeye amekuja.
Hako?
Jere. Naitwa.
Nitwe. Siache kuwatch nini movie. Kuja unaitwa na wasee. Kuja usalimiane. People are saying hi to you. Chukua mtoi aache kulia. So you say hi to them, you go and watch movie. Ulikuwa umelala? Hmm? Ulikuwa umelala? Ulikuwa unafanya nini?
Naendelea kuwatch movie.
Okay, go then and watch. But you have not said hi to them. Just say hi, then you go. Say hi to them, then you go. Or you look sleepy. You look sleepy. Say hi, then you go. Just go. Okay, go. Usifunge. Of course he's stressed. Hayuko shy, si anaongeanga. You want to cry? Of course, you will cry because kama mi niko na shinda, of course atalia, si ni mtoto wangu. The same thing now. So unaona vile watoto wangu wako na stress, hivyo ndivyo wako. Unajua sasa wamefukuziwa school fees. Tatu unaona wakiwa hivyo.
Kisha hapa basi
Mm-mm.
Kamanzi ketu sasa hapa Yojin kaliweza kumtweza jamaa wetu, lakini hii yote kalikuwa kamefahamishwa na huyu Baek, akakufikiria ile sumu itachukua miaka 2. Kisha kanakuja kakaanza kumtibu jamaa wetu. Kamanzi ketu Yojin hakakufikiria hii sumu kalipewa na imekuja kukuwa ni sumu hatari design kama hiyo.
Suzy.
Akakuja basi
Fee ya mtoi mmoja ni kama hivi 6K. Mtoi mmoja.
Maskini huyu jamaa wetu. Kamanzi kanafanya yote mwanzo. Kanaona kalikosea hapa basi kaliweza kutumiwa vibaya na Baek. Na kanampenda jamaa wetu sana, lakini manze wetu hawezi. Alright. Kumbe sasa kale kamanzi Yojin
Namba iko wapi?
aliweza kumtibu jamaa wetu. Chakabana hapa. Kamanzi kaliweza kumtibu jamaa wetu huyu Jina, lakini kutokana na ile sumu, oi, kamanzi akakufa.
Namba, kila mtu anaitisha namba.
Jamaa wetu aliamka, ndio ashaweza kutibiwa, lakini roti kando
Imepiniwa hapo guys.
Yote ilikuwa ni sumu ya Manzi siku ya mtiririka design kama hiyo mwanzo, hapa basi akaweza kumtibu jamaa wetu, lakini akaweza kuchukua ile sumu.
Namba yangu 0792.
Hapa basi ile sumu ilikuwa kali sana tena zaidi. Lakini bonje ile sumu ingekuwa ingeweza kumpenda
Mtu andike hapo 07 40 07 40 32 92 33.
ni machungu vile ambavyo
Ndio hiyo sasa.
Yote yanakuwa jua. Ile sumu yako itaweza kutoka kabisa. Kwa hivyo
Si ninyi mmeitisha namba.
Mwezi mmoja kama hujaguza ama kutumia usoni, ile sumu iweze kuchomoka kwa mwili kabisa.
Ndio hiyo. Jina ni Agnes.
Ukitumia hii usoni chini ya mwezi mmoja, utaweza kupona na huenda huyu ugonjwa wako hapa
Co-host ana. Ambia ni request basi. Co-host anaenda mwambie ni request.
Kuweza kuangamiza. Alibaki na ile mission.
Nileta Agnes ya.
Hichi kilapo cha bwana Bichura. Aliweza kuletewa kwa kijana wetu kana kwamba basi alikuwa amepewa kile kitabu ya Bichura na jamaa wetu
Agnes.
akaweza kuchiweka sema babake.
Hi Sambi, mambo.
Sekunde jamaa wetu Chiha.
Oh, so pretty man. Sawa.
Jamaa wetu sasa Chiha jinsi ambavyo hapa basi aliweza kuwafanikisha. Akina Kyoyo ayai.
But tafuta mtu mwongee na yeye. Oh, sawa shish. Sawa.
Akina Kyoyo wakatoroka design kama hiyo, wakatoroka. Lakini jamaa wetu mwizi, kumbe ile sumu inamuaffect. Alikuwa anaweza kufahamishwa kwamba kweli hapa basi asiweze kutumia usoni kwa muda wa mwezi mmoja, lakini ilibidi aweze kwenda kuokoa kijana wake huyu Bana. Kijana wake jamaa wa huyu
Watu wako aje? Wako tu poa kung'ang'ana. Okay, hata nimeshtuka by the way. Eti Jeremy hataki kuwasalimia we. Nilikuwa nimekumiss pia mimi nilikuwa nimekumiss.
Na ni babako. Upende usipende, Wewe ni damu yake Bichura, na ndio maana unaona hapa basi uweze kupewa kile kitabu cha ulipewa kile kitabu cha Bichura uweze kukichunga ili mabasi
Guys, mnifollow hii account ndio nitakuwa natumia.
Huyo.
Mtu akitoka sio kuwa humble. Screen.
Jamaa aliweza kushtuka ndio.
Mware ni nini mbaya huko guys, mnaweza pia. Mwiti ako wapi? Mi sijui.
Ashaweza kujua sasa
A lot happened.
Alikuja akapata wazazi wake, yani zaidi babake ameweza kuomba kichwa. Yule manze kwa jina la akafahamisha Suri ameweza kuchukuliwa na wanyama na kweli hata basi ameweza kutobolewa ile. Akasema sasa
Kesho utakuwa chache.
Tukiweza kupata Suri itakuwa ni rahisi sana mimi na Suri kuweza kupata Jika mwanzo. Jika atakuja kumwongoza. Lazima tuweze ku make sure kwa maana kwa hii mission ambayo hapa basi babake
Ni namba ya nini? Si ninyi mmesema ni ipiniwe.
lazima tumeweza kuikamilisha.
Yes.
Kwa maana kwa hapa basi babake aliweza hapa basi kuja akaniambia lazima mimi kama coach kijana wake nitaweza kuimalizia. Lazima tuweze kuchukua hapa basi kwenye zile secret za wanapichura na kisha tuweze kuongoza nazo.
Watu wametuma ni mimi chumsha.
Hapa basi tutaweza kukonga wote
What happened? Guys, what?
Jamaa wetu na yeye anazidi basi kupokea matibabu ya anazidi kupona ile
Feast ni how much? Ya Jeremy ni 6K.